Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsala Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale wengine sio Waislamu, leo pia naleta mada ambayo inasema namna tiba ya huyu jini ashiki. Katika mada iliyopita tumezungumzia athari za huyu jini ashiki. Tulimzungumza jini ashiki, jini wa mapenzi, kwamba ni jini ambaye ana madhara yake ni makubwa sana katika jamii na katika hasa wanandoa, jini ambaye anavuruga sana ndoa za watu. Tukamzungumza na matendo yake, tabia zake, na leo kwa idhini ya Allah tutazungumza namna gani ya kumtoa, yani kumtibu mtu ambaye amesibiwa na jini huyu, yani tiba yake. Leo tutazungumzia tiba yake. Tiba yake ametueleza shekhe huyu, Shekhe Usama bin Muhammad Al-Audha katika kitabu chake cha Al-Minhaj Al-Qur'ani liilaji sihri wa limasi shaitan. Shekhe huyu anaendelea kutufundisha juu ya tabia za hawa majini, namna gani ya kukabiliana nao, lakini kwa kuitumia Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema shekhe katika kitabu hichi Al-Ilaj Jinu Ashiqi, tiba ya jini ashiqi, jini huyu jini wa mapenzi, tiba yake. Amesema shekhe, wa ilaji hadha naw'i min as'ab al-ilajati. Anasema tiba ya aina ya jini huyu ni tiba ambayo min as'ab al-ilajati, ni katika tiba ngumu sana, ni tiba yake ni ngumu sana, ila ayasha Allah, isipokuwa Mungu akipenda, yani mpaka upate idhini ya Allah, yani Allah akiidhinisha huyo jini atoke kwenye mwili amwache mgonjwa, ni rahisi sana, sio utumie nguvu zako. Kutumia nguvu zako hutomweza kabisa. Amesema shekhe huyu kwamba tiba yake ni ngumu sana, isipokuwa kwa Allah akipenda. Anasema, anaendelea shekhe, anasema idh annahu yatamassaku bil badan idh annahu yatamassaku bil badan tamsaka ajiba, ni kwamba yeye anashikamana katika mwili au anang'ang'ania mwili ung'ang'aniaji wa ajabu kabisa, yani anaushika mwili kwa kimaajabu, anaishi kwenye mwili na akisha ushika mwili basi anaushika kimaajabu ajabu sana. Na ni mnyama ambaye ni jini ya jini ambaye akiushaushika mwili, bi maana akaupenda akaung'ang'ania mwili, basi kumtoa ni kazi sana, ni kazi sana, mpaka usome vitabu kama hivi ndio utakuwa na uwezo wa kumuondosha biidhnillahi taala. Anasema wa aktharu haulai la yakhruju min albadani illa bilqahari au liharqi. Anasema shekhe huyu kwamba na wengi wao, wa aktharu haulai la yakhruju min albadan, na wengi wao hawatoki katika mwili illa bilqahari, isipokuwa kwa kutenzwa nguvu kwelikweli. Bi maana amesoma Qur'ani mpaka ndugu ametenzwa nguvu na maneno ya Allah, au liharqi, au kwa kumuunguza. Ziko aya za kumuunguza kwa wale ambao wana wajuzi wa mambo haya, ni rahisi tu biidhnillahi taala, ziko aya za kumuunguza jini huyu.
Sasa anasema wengi wao hawatoki kwenye mwili isipokuwa kwa kutenzwa nguvu kwelikweli na ima kuunguzwa na maneno ya Allah. Anaendelea anasema walqalili nadir yakhruju bil iqna'i waltafahum. Anasema na wengine na wachache wao, waqalilu nadir na waqalili nadir na wachache wao ni nadra sana, yakhruju bil iqna'i, yani anaweza kutoka kwa yeye mwenyewe kuqinaa, yani akatoka tu akasema basi mimi nimepata shida sana hapa, ngoja niondoke. Anasema watafahum, na kwa kufahamishwa labda kwamba umekaa hapo, akapewa maneno mazuri, yeye akahusiwa kwamba wewe unachokufanya hapo unaifanya hapo ni dhulma. Adhulma la yadumu idha dama damara, dhulma idumu, ikidumu inaangamiza. Unachokifanya hapo ni dhuluma, kesho utakwenda kuuliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, umekaa kwenye mwili wa huyu mama bila idhini, bila idhini yake, ina maana unamdhulumu. Akahusiwa maneno mazuri akafahamu. Anasema lakini hao ni nadra, nadir, ni wachache kabisa ambao wanaweza kutoka ima kwa kukinai tu au kwa kufahamishwa, akaelimishwa, akaelewa, au ayaslimu wa yakhruju tu'ati Allah azza wa jalla, au akasilimu kwa kumtii Allah azza wa jalla. Allah mtukufu akasilimu, bi maana akawa Muislamu huyu, na akasema sasa aingie katika mwili wa mwanadamu. Akaapa kabisa kwamba mimi siwezi kufanya mambo hayo, nimekwisha kuwa Muislamu na siwezi nikawadhulumu wanadamu. Basi anaweza huyo sasa ndiye anaweza akatoka, lakini baada ya elimu kubwa. Na hawa viumbe kama Sheikh anavyotueleza ni kweli wanahitaji elimu. Mimi nimewahi kukutana na kadhia hii. Nimewahi kutoa mawaidha msikitini nikazungumzia uharamu wa zinaa, madhara yake wewe wanadamu na majini. Nilikuwa naunganisha wote, nikiwasema wanadamu na wasema majini. Baada ya kwamba kuna majini pia wanakaa katika miili yetu, pia wanafanya dhuluma. Wanandoa nyingi ziko katika mushkeli, katika mtihani mkubwa, wanandoa wapendani usiku wanapohitajiana. Nikazungumza mambo mengi, lakini sababu ni hawa majini, nikawahusia na nyinyi majini, itaqillah, msheni Allah, mtakwenda kuulizwa juu ya madhara mnayofanya, uzinifu wote mnaofanyia wanadamu umerekodiwa. Sasa nikazungumza umerekodiwa, utakuja kuulizwa na alama zote zitaonekana siku ya Kiyama, zile ambazo nyinyi mnafanya kwa siri, mnadhani Allah ajui. Allah anajua mnachokifanya katika miili yetu. Basi nimemaliza mawaidha yale, ilikuwa siku ya Ijumaa, nikaenda nyumbani. Wakati nenda nyumbani, akaja mama mmoja amepandisha jini. Alipofika ananiita, nche tuingie ndani. Nikaingia ndani, akaniambia nisamee, mimi ni jini, nimepanda kwenye kichwa cha huyu mama. Mimi nimeishi na huyu mama muda mrefu, na mimi kwa kweli nimemfanya kama mke wangu, yani nimemzuia hata kuolewa, na kuomba uniombee kwa Mungu anisamee, nimefanya dhuluma nyingi, lakini mawaidha yako uliyotoa leo Ijumaa ndio yamenifanya mimi nidhihiri, na niko tayari kutoka, na kuomba uniombee kwa Mungu anisamee, mimi naondoka. Nikamwombea pale msamaha kwa Allah, lakini nikamwambia yeye mwenyewe amtake msamaha Allah sana sana, kataka istighfari yeye mwenyewe, alafu nikamruhusu kuondoka na akawa ameondoka. Kwa hiyo viumbe hawa wanahitaji kufahamishwa tu, pia wanakosea kama sisi wanadamu ambavyo tunavyokosea. Kwa hiyo nenda haraka haraka, na lakini katika kueleza hiki pia Sheikh anaendelea kuelezea kwamba namna gani viumbe hawa kwamba ni wagumu, kwamba kiumbe huyu akikaa kwenye mwili wa mwanadamu, anapokuwa ameushika mwili basi anaushika kimaajabu, maana yeye anaweza kuchagua maeneo ya kuishi. Yaani jini wa hivi mara nyingi wanaishi kwenye sehemu za siri, ndiko anaweza kukaa jini huyu, jini ashqi kama tulivyozungumza katika mada ya kwanza, au anaweza kuishi mapajani mwa mwanamke au mwanamume. Na dalili zake utajuaje unaye jini huyu mapajani? Utakuwa unapata dalili ya mapaja kutetemeka. Yaani ukiwa na tabia inakutokea mapaja kutetemeka katika mwili wako, mapaja yanakuwa yanatetemeka, ni dalili wazi kabisa una dalili ya jini huyu. Kwa hiyo ni jini ambaye anakimbia sehemu yoyote ya mwili, anajificha. Yaani ni viumbe wa ajabu. Na kuna wengine ambao anawatokea kabisa kama wanadamu, anakuwa kama mwanadamu, anafanya uzinifu na anakuwa anapotea. Katika mada ya jini wa chooni tumeizungumza pia Khadimul Hammam, tumemzungumza jini huyu anayedhihiri na ambaye anajificha, anakuwa wazi na anajitokeza katika mwili wa binadamu na anakuwa anajificha jificha, na anaonekana onekani, Anaonekana wakati mwingine. Kwa hiyo huyu ndio Sheikh anatuambia hapa ni jini ambaye ana maajabu makubwa na kudhihirisha kwamba hao ni viumbe ambao wanaonekana katika umbile la wanadamu, wakati mwingine hapana. Amesema Sheikh katika kitabu chake anasema wa hadithu al-Bukhari, na katika hadithi ya Imam Bukhari fi fadhil ayati al-Kursi, katika fadhila za ayati al-Kursi amesema la yakhfi min ru'yati Abi Hurairah lahu wa akhadahu ayyahu wa huwa la yadri man huwa hatta akhbarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam annahu shaytan. Anasema Sheikh huyu kwamba katika fadhila za ayati al-Kursi, katika upokezi wa Abi Hurairah radhiallahu anhu kwamba alikuwa akimshika wa akhadhahu ayyahu wa huwa la yadri, alikuwa akimshika yule jini akimkamata, lakini la yadri man huwa, alikuwa hajui ni nani huyu, lakini yeye anamshika naona kama ni mwanadamu mwenzake. Hata akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka alipopewa habari na Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu shaitan, kwamba huyo ni shaitani. Na Sheikh anasema wal adillatu ala dhalika kathiratu saqanaha bihamdillahi fi kitabina ahkam tafsiru ruya limanamiyati. Anasema kwamba na wal adillatu ala dhalika, na katika hoja ya haya, hoja za haya kathiran sakanaha, nyingi tumeziweka katika tumezikusanya bihamdillahi taala, kwa kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, fi kitabina, katika kitabu chetu Ahkamu Tafsiru Ruya Limanamia, kitabu kinaitwa Ahkamu Tafsiru Ruya Limanamia, kwamba hukumu ya kutafsiri ndoto kwa mwenye kulala. Anasema falyarji'u ilahi ma shaa, na arejee katika kitabu hichi kwa atakayetaka. Kipo kitabu hicho ukikitaka unakipata. Kitabu ambacho kimezungumzia hukumu za ndoto, kwamba namna gani hukumu za ndoto kwa mwenye kulala, namna gani ujini, namna gani viumbe hawa wana tabia kubadilika badilika, leo ameonekana, leo ni mwanadamu, leo ni mnyama, leo ni nini. Sheikh ameeleza katika kitabu chake hicho, kikitaka wewe kitafuta utakipata. Anasema mwenye kutaka basi akirejee hichi kitabu, akitafute na akisome. Anasema, anaanza kueleza namna ya kumtibu huyu jini. Anasema ula min alquran au awwalu min alquran, ula min alquran, awwalu min alquran. Anaanza kwanza au mwanzo, anaanza mwanzo wa kuwa anaanza kutumia Qur'an, kwamba mwanzo ni kutokana na Qur'an. Yani huyu shekhe yeye, yani tiba yake akaanza na Qur'an, ndio tiba yake Qur'an, afu anafuata vitu vingine, kwa sababu anaamini Qur'an ni maneno ya Allah. Qur'an haiwezi kushindwa na kiumbe cha aina yoyote, haiwezi kushindikana. Anasema nambari moja, anasema Surat al-Baqara, Surat al-Baqara kamila, ni isome Surat al-Baqara yote. Surat al-Baqara inamuondosha huyu jini ambaye ana tabia ya kujificha ficha aking'ang'ania kwenye mwili, sio rahisi kumuondosha, lakini ukisoma Surat al-Baqara lillah, jini huyu anaondoka biidhnillah, akiwa hai ima akifa, Allah akimkadiria kifo ataondoka. Na namba mbili anasema Surati Yusuf, ni Surati Yusufu. Anasema chini katika maeneo ya matafsiria ama kusherehesha ni aya zipi katika Surati Yusufu, anasema ni aya 23 na aya 43. Ukisoma katika Surati Yusufu aya hizi, basi ni aya ambazo pia zinamuondosha huyu, zinamtibu, yani zinamtibu mgonjwa aliyosibiwa na jini huyo. Qur'ani ni shifaa, shifaa. Qur'ani ni shifaa, Qur'ani ni maneno ya Allah. Qur'ani haiwezi ikashindwa. Watu wameshindwa wenyewe kwa udhaifu wao, lakini Qur'ani haiwezi kuwa dhaifu. Namba tatu amesema Surati Nur. Surati Nur, anasema Surati Nur, Sheikh huyu anasema khasatul ayati al-ula min surati ma'a tarkiz ala jazaa azaniyatu wazani, kwamba ni aya zile za mwanzo za Surati Nur Lakini ni pamoja na kukariri sana zile yale maneno. Anasema azaniatu wazani, katika aya ya pili inasema azaniatu wazani fajlidu kula wahida minhuma mi'ata jadda. Ni aya hiyo, ukikariri kifungu hicho, anasema hicho kipande hicho ukakikariri ukakisoma sana, ni kipande ambacho kinamwadhibu jini, kwamba azaniatu wazani, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume, fajlidu kulla wahida minhuma mi'ata jadda, wachapwe kila mmoja wao viboko 100. Sasa ni maneno haya ambayo ukiyakariri kwa jini mzinifu huyu, maneno ambayo yanamgaragaza mara moja, anamuunguza biidhnillahi taala, na anakuwa anatoweka kwenye mwili biidhnillah. Na anasema katika, anaendelea anasema namba 4, ayatul harq wal adhab, ni aya za kuunguza na aya za adhabu. Sheikh katika kuzielezea hizi aya anasema wa ayatul adhabu sawfa tadhkir insha Allah fi hadha alkitab. Anasema ni aya za adhabu tutaziweka, tutazitaja, tumezitaja katika kitabu hichi. Wa ayatul khawfi, na aya za hofu, walisti'anatu billah, na aya za kumtaka msaada Allah subhanahu wa ta'ala, wal mahabba, na aya za kumpenda Allah. Wadhalika fi al-fasl al-akhir, fi al-fasl al-akhir min al-kitab. Na hii tumeweka katika somo la mwisho wa kitabu hichi, tumeita somo hilo faslu al-ashir, yani somo la 10, somo la mwisho. Ukienda ukifunua hichi kitabu Al-Minhaj al-Qur'ani liilaji siri wal masi shetani, mwisho mwisho huko Sheikh anasema aya za adhabu ziko ameziweka, ameziorodhesha zote. Kwa hiyo ukizisoma hizi aya lillah, huyu shetani anaondoka tu katika huo mwili, katika mwili wa mgonjwa ambaye yeye amekaa hapo, amekaa humo, amefanya ndio makazi yake, lakini kikubwa anakuwa anafanya uzinifu. Tuna haraka haraka. Na anasema namba 5, ayatul khawfi walisti'anat billah, aya za hofu na aya za kumtaka msaada Allah. Ya sita anasema ayatu mahabbatillah, aya zile za mahabbati, ya mahaba ya kumpenda Allah. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ukasoma aya hiyo, aya hizo ukarudia rudia sana, jini huyu pia anakuwa amekwisha kabisa katika mwili wa mwanadamu. Anasema mwisho Surati Ar-Rahman. Surati Ar-Rahman ni sura ambayo pia inamgaragaza jini huyu mara moja kabisa. Anasema Shekhe, taqraa surati Ar-Rahman ala al-ma'i, soma surati Ar-Rahman katika maji. Wakadhalika taktubu bimadadi tahira, na kadhalika nasema uiandike kwa wino msafi, wino msafi. Waghtasiru biha almaridha, na aoge maji hayo mgonjwa. Wadhalika yaumul jumaa, na hiyo afanye katika siku ya Ijumaa. Anasema yubra'u biidhnillah, atakuwa amebaki huru kwa idhini ya Allah, bimaana atakuwa ametoka katika hatia ya huyo jini, yani jini atakuwa ameondoka, amemwacha huru mgonjwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi sana tukomee hapo kulingana na muda wa kipindi. Haya ni hizi sura ni sura ambazo ukisoma huyo jini ataondoka. Baadaye tutakuja kusoma namna gani anajificha ficha, namna kumtoa kule anakojificha. Rahisi tu biidhnillah, rahisi kabisa. Na kuomba msubscribe channel yetu, na tutaendelea na somo na aina nyingine za kumtoa hizi jini. Huyu jini ameanza ya kwanza, ameanza ni tuitumie Qur'ani, lakini baadaye tutakwenda tuone namna gani na tiba nyingine, sio Qur'ani tu, kuna tiba nyingine ambazo Sheikh kaziorodhesha zote. Tunamuomba Allah atuafikishe katika hayo, na hiyo sababu ya sisi kupata ponyo kwa idhini yake, na hiyo sababu ya kumjua jini huyu, na sababu ya kuchukua tahadhari na ndoa zetu zibaki salama. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa ma alaina illa albalagh.